Nimesema nataka sana juma la kumbe nilipata kwata. Mimi nina kliniki Muhimbili na ugonjwa wa kuanguka kupoteza fahamu. Nilipojifungua mtoto wa kwanza baba yake kafariki, mtoto wa pili baba yake kamtelekeza, mtoto wa tatu wa kiume mmoja baba yake kamtelekeza.
Pastor,
Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wenu mwenye chochote.
niamkie madam.
Dawa zangu Muhimbili ni 15,000 na 40 na sindano ya mwezi.
Sasa nisikilize. Mbona nikumbuka? Ushakuja Mbezi mwisho. Ukaomba nini? Nilikupa shilingi ngapi?
Tano.
Mimi nilikupa 5,000. Unakumbuka nilikupa shilingi ngapi? Alikuja Mbezi akasema yeye ni mgonjwa sana na hana wazazi, anatibiwa Muhimbili. Nikampa shilingi 100,000 mbele ya umati wa watu na ubinji pale stendi. Amina. Hatuna sababu kugombana. Sasa hebu niambie, naomba vyeti vyako vya matibabu sasa hivi unavyo hapo, tukusaidie vizuri.
Hivi hapa kila mtu na Muhimbili kutembea navyo na kwa ugonjwa wa kupiga na kuwa navitupa madaktari wanakuwa wanakasirika.
Hata kopi, mbona hapo na kopi yake, tupe kopi basi.
Twendeni mpaka nyumbani
Na nyumbani hatuwezi kwenda, tupe kopi tukusaidie nyingine. Kwa matu wako amefika, matu amefika sehemu gani?
mimi natibiwa Muhimbili kwangu sasa.
Sasa sikiliza mwanangu, mimi nishakusaidia si mara moja, si mara mbili. Sawa? Si maso nini? Si mara mbili. Umempata tu. Si mara ngapi? Si mara mbili. Nilikupa 100,000 mbele za watu pale Mbezi, mimi mwenyewe ndio kanipa namba ya Tigo ya nani yako hapo ulinipa ile. Ya yote ile. Ilikuwa ya nani?
Na huyu natumia
Ya huyu unafanyaje? Sasa sikiliza. Huyu unayetumia huyu unampa shilingi ngapi? Ukipata laki unampa shilingi ngapi?
mimi sina natibiwa Muhimbili kaka,
Sawa, sasa yule mtu sasa yule ambaye unatumia unampaka shilingi ngapi? Ndio kwa mimi mwanangu, una shida.
natumia mimi mwenyewe, sina mtu wa kutumia.
Huyu dada mimi nimemsaidia mara nyingi sana. Naelewa. Alafu kingine anaweza kasaka kuomba tena, shamsaidia huyu mwenyewe mmemsikia hapa. Mbele za abiria wale Mbezi hizi hapa amesaidia. Sasa dada yangu bado hujapona mpaka leo.
Naendelea kliniki mimi
Wacha tu nikwambie sasa tuna hela tuna maombi. Sawa, ndio ndio. Nikwambie basi. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya binti yako. Natangaza neema, rehema na baraka kwa ajili yake. Apokee neema na rehema. Baba, ukamsaidie, ukamponya na kumwondolea magonjwa yote. Mungu umeumba mbingu na nchi. Basi na huyu ni mtoto wako na uzao wako. Naomba Baba uumbaji wako ndani yake uendelee kudhihirika na kudhibitika kwa utukufu wa jina lako Kristo. Amen. Sasa ndugu yangu, sisi watu kila kilicho nacho hichi hapa. Amen. Basi ubarikiwe sana.
Asante sana.